Naitwa Daudi Steven Mwema, maarufu kwa jina la Mtumishi. Ni mfanyabiashara wa soko la Karume toka mwaka 2002. Kwanza awali ya yote tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ungwana walioonyesha kuturudishia soko letu na mpaka leo bado tupo katika soko hili la Karume. Tunashukuru sana, Mungu amzidishie maisha marefu, afanye kazi kwa weledi. Na mwingine Waziri Bashungwa naye tunamshukuru, alikuja sehemu ya tukio akatupa pole na akatuahidi kwamba soko letu linarudi. Awali yote tutakuwepo wachoyo wa fadhila bila kumshukuru diwani wetu wa kata Mchikichini Mheshimiwa Azam Khan, alikuwa na sisi toka mwanzo mpaka mwisho katika matatizo mpaka leo tulipofikia. Tunachokiomba serikali, kama unanisikiliza hapa tunachoongea, serikali itusaidie kwa hali na mali, tuwezeshwe hata mikopo ambayo haina riba, tuendelee na maisha yetu, kwa sababu kwanza tuna watu wanatutegemea, tuna ndugu wako mikoani wanatutegemea sisi katika maisha, tuna watoto tunasomesha na sisi wenyewe tunakula, na hapa tulipo tunalipa ushuru mpaka dakika kama mabanda unavyoona yako tupu. Sio kusema kwamba vipi tunashindwa hata hela ya kujenga. Tunaomba makampuni, taasisi, watu binafsi na madhehebu ya dini wasikie kilio chetu. Sisi ni Watanzania kama Tanzania wengine, tuna maisha magumu. Humu kuna kina mama wajane, kuna kina mama wamekopa mikopo, kuna wengine wamejinyonga, kuna wengine mpaka leo wanaumwa mpata. Tunaomba wakae watufikirie kama si binadamu wenzao, watupe msaada, watuchangie chochote kidogo, siko tukitakuwa kikubwa sana kwa hali tulionayo mpaka dakika hii. Kaka yetu Amos Makalla ni mtu mwema sana na alipambana sana na sisi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika majanga yote haya, na mtu ambaye atakuja kutoa tamko la mwisho kwamba tumepambana, tunaomba mrudi katika sehemu zetu, pamoja na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa jiji pamoja na meya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto. Tunawashukuru sana kwa moyo walio nao katika kipindi cha majonzi, kwa sababu tulikuwa nao pamoja, wamekuja wametusaidia sana, wamepambana sana mpaka hapa tulipo sasa hivi.
Mimi naitwa Neema Filipo, ni mfanyabiashara wa hapa Karume. Tumepata majanga ya moto, nadhani watu wengi mnajua. Tunaomba msaada, tumejenga lakini miradi hatuna. Hali ya maisha ni ngumu, tunaombeni msaada. Rais sikia kilio chetu, mkuu wa mkoa sikia kilio chetu. Wamama tunaathirika sasa hivi, hatuna cha kufanya, tumebaki tu tunaangaliana kwenye mabanda, familia tujui tulishe nini. Hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Tunaombeni mataasisi, makampuni, mtupe msaada ili tuweze kuendeleza biashara, sababu hali ya maisha imekuwa ni ngumu.
Naitwa Faraji Musa Maulidi Alfani. Mimi bwana, kwanza nitoe uongozi huu wa mkuu wa mkoa huyu, nitoe pongezi zake kwanza kwa kuweza kutupambania mpaka hapa tulipofikia. Bila kumsahau kumshukuru Mama Samia kwa jitihada anazozifanya. Sisi ni wahusika, yani kwamba sisi ni watu ambao tunakubaliana naye sana yeye.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.